Ni furaha yetu kukuona wewe mwanamichezo ukiwa unaendelea kuhabarika kila itwapo leo kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Richsports, ambayo inakujuza yale mengi ya kimichezo yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali, ambapo Richsports inakuwa ni chaneli pekee inayokujuza na kukuacha usipitwe katika kile ambacho kinajiri katika ulimwengu wa kimichezo. Pongezi kwa wewe ambaye tayari umesubscribe katika channel yako pendwa kabisa ya Richsports, kwani umekuwa haupitwi na taarifa zote motomoto zinazojiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakusihi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zitakazowekwa katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Ama kwa hakika Richsports tunatoa taarifa zote zenye mantiki ndani yake na wala hatuna mbambamba. Sasa katika klabu ya Simba Sports ambayo hivi sasa ipo huko nchini Misri ikiendelea kujinoa ama kujifua vikali kujiandaa na msimu ujao wa 2022 2023, ikiwa hivi sasa tayari imeshakamilisha usajili mpya wa beki kisiki kutoka katika timu ya Al Hilal, ambapo beki huyo anajulikana kwa jina la Mohamed Ouattara tayari ameshajiunga na timu ya Simba Sports akiwa ametumiwa visa yake mapema zaidi kuja kujiunga na klabu hiyo ambayo hivi sasa akiwa tayari ameshaifuata timu hiyo huko nchini Misri, akijiunga na kikosi hicho, akijiunga na wachezaji wenzie kwa ajili ya kuendelea na mazoezi mbalimbali ya kujiandaa na msimu wa 2022 2023. Sasa kubwa zaidi ni timu ya Simba Sports Club, licha ya mchezaji wake nyota mahiri kabisa jezi nambari 10 mgongoni huyu Pape Ousmane Sakho kutangazwa kuwa ndiye mchezaji ambaye ameongoza kwa kura katika kinyang'anyiro cha goli bora la mwaka katika tuzo za usiku wa CAF, usiku wa mabingwa, usiku wa wanasoka, ambapo tuzo hiyo Msenegali huyo alikabidhiwa kutokana na kushinda kula nyingi zaidi ya wenzie ambao walikuwa akishindana nao. Sasa na yeye pia hivi karibuni anatarajia kujiunga na kikosi hicho ili kuendelea na mazoezi mbalimbali ya kujiandaa na msimu wa 2022 2023, huku Mohamed Ouattara naye tayari ameshajiunga na kikosi hicho tayari kwa kuanza mazoezi. Klabu hiyo ya Simba Sports inatarajia kurejea nchini Tanzania hivi karibuni, ambapo mara baada ya kurejea kwao watamtambulisha mdhamini wao mpya ambaye ni MBet, ambaye hivi sasa wakiwa tayari wameshaachana na SportPesa, akiwa mdhamini huyo ndo ambaye kashikilia bango la udhamini mkuu katika klabu hiyo ya Simba Sports. Na mara baada ya hapo, siku chache mbeleni, watakwenda kuadhimisha tamasha kubwa ambalo huwa wanalifanya kila mwaka, ambapo katika mwaka huu watalifanya mnamo Agosti 8, 2022, ambapo katika siku hiyo itakuwa ni siku ya Jumatatu. Na katika siku hiyo kama ilivyo ada, licha ya nderemo, vifijo pamoja na shamra shamra mbalimbali, kutakuwa na tukio kubwa kabisa la utambulishaji wa wachezaji ambao tayari wamekwisha wasajili, ikiwemo hivi sasa washainasa saini ya Victorakpan kutokea huko katika klabu ya wana wa Tanga kule, wenyewe wakijiita wana wa Mangushi, Coastal Union. Hali kadhalika pia wakiinasa saini ya Habibu Kyombo, pia Nasoro Kapama, hali kadhalika pia wakipata saini ya Okra Augustine ambaye huyu akitokea huko nchini Ghana. Hali kadhalika nyota tishio kabisa Moses Phiri ambaye naye pia huyu wakiwa wameshainasa saini yake, na hivi karibuni wakiwa wamemsainisha beki huyo mpya kutokea katika klabu ya Al Hilal ambaye alikuwa akifanya kazi hapo mwanzo na kocha mpya wa Simba Sports Club wa hivi sasa anayefahamika kwa jina la Zoran Maki, ambaye huyu ni beki kisiki, beki kitasa kabisa, akija kuirithi nafasi ya Segi Pascal Wawa. Sasa kubwa zaidi ni kwamba mbali na kutambulisha wachezaji hao ni kwamba kunakuwa na mchezo wa kirafiki ambapo Simba wao inasadikika kuwa wametuma barua ya maombi kwa klabu kubwa kabisa hapa barani Afrika ambayo inakipiga soka katika nchi ya Morocco, ambao hawa ndio walikuwa mabingwa wa CAF Champions League katika msimu uliomalizika wa 2021 2022, wakiibuka kidedea kwa kuichakaza timu ya Al Ahly kwa mabao 2-0 katika mchezo wa fainali uliofanyika huko nchini Morocco, ambao hawa si wengine basi ni Wydad Casablanca, timu ya zamani aliyokuwa akichezea Simon Happygod Msuva, nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambao hawa hivi sasa wakiwa wametumia barua ya maombi na timu ya Simba Sports ili kuweza kucheza nao mechi ya kirafiki katika tamasha kubwa kabisa linalofanyika mnamo Agosti 8, 2022 linalofahamika kama vile Simba Day, ikiwa hii ni siku ya wanasimba wote, siku ya wanamsimbazi wakiwa wanaadhimisha jambo lao la kitaifa, ambapo katika siku hiyo pia kutakuwa kuna utumbuizaji, ambapo patakuwa na burudani za aina mbalimbali, na kama ilivyo ada katika upande wa burudani, baadhi ya wasanii huwa wanaalikwa, ambapo katika wasanii hao kunakuwa kuna msanii mmoja ambaye ndiye anakuwa ni msanii aliyelengwa katika tamasha hilo ili kuweza kuwavutia wanasimba na kuweza kuzifanya sherehe hizo ziweze kufana kwa msimu husika, ambapo katika misimu iliyopita jambo hili lilikuwa halitiliwi mashiko sana na wala lilikuwa halitiliwi sana mkazo kutokana na baadhi ya watu kutokuwa na mhemko wa vitu hivyo, na hali kadhalika pia kutoweza kujua ni kwa namna gani mambo hayo yanaweza yakawa yanaleta hamsha hamsha na hamasa kubwa katika hafla hizo, ambapo hivi karibuni Simba Sports pamoja na vilabu vingine ambao wamekuwa wakiadhimisha siku mbalimbali za sherehe zao wamekuwa wakiwaita wasanii kwa ajili ya kutumbuiza, ambapo katika msimu uliopita ni Nasibu Abduli, huyu akiwa ni msanii wa kimataifa wa hapa nchini Tanzania, ambaye huyu aliweza kutumbuiza katika tamasha la Simba Day akitokea na helicopter katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na halikadhalika pia katika mwaka huu hafla hizo zitafanyika katika uwanja huo huo wa Benjamin William Mkapa, na hafla mbalimbali zinatarajiwa kuendelea ikiwemo michezo mbalimbali ya sarakasi pamoja na wasanii mbalimbali kuja kutumbuiza katika siku hiyo ya Simba Day, ambapo katika siku hiyo msanii mkubwa ambaye amelengwa kwa ajili ya kwenda kutumbuiza mpaka hivi sasa wakiwa Simba wenyewe hawajaweka bayana ama hawajaweka rehani ni kwamba ni msanii wa aina gani anaweza akaja akatumbuiza, lakini pamezuka na uzushi ama tetesi mbalimbali mara baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava wa hapa nchini Tanzania ambaye huyu ni mkurugenzi mkuu wa record label ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang, ambaye huyu sasa hivi akiwa yupo katika mapenzi mazito kabisa na mpenzi wake mara baada katika msimu uliopita kutumbuiza katika siku ya wananchi kwa wapinzani wao, wapinzani ama watani wa jadi wa Simba Sports, ambao hawa si wengine bali ni timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivi sasa ikiwa inasemwa kwamba huyu ni msaliti, sio tena mwana Yanga, bali huyu alikuwa amekwenda tu kufuata pesa, na hivi sasa Simba inasadikika kwamba msanii huyo anaweza akaja kutumbuiza na ikawa ndiyo msanii ambaye amekusudiwa katika siku hiyo ili kuja kunogesha hafla hizo. Si mwingine basi huyu ni Harmonize Konde Boy Mjeshi, ambaye huyu inasadikika kwamba atakuja kutumbuiza katika siku hiyo ya Simba Day. Mimi na wewe hatujui, lakini Simba bado hawajaweka rehani ama hawajaweka bayana juu ya jambo hilo kwamba ni je, msanii gani ambaye atakuja kutumbuiza katika siku hiyo ya Simba Day. Je, ni Diamond Platnumz kama ilivyokuwa hapo awali? Je, ni Harmonize ambaye inasadikika kwamba huyu ni mwana Simba lakini alijifanya ni mwana Yanga, ama ni msanii yupi ambaye atakuja kutumbuiza? Mimi naye hatujui, lakini endelea kusalia na Richsports ili tukujuze yale yote ya kimichezo yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Hatukuache nyuma mtazamaji, kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa sana kwetu. Wewe tunakuthamini kuliko kitu chochote kile, kwa sababu bila wewe hatuwezi kuwa sisi. Lakini nikusihi tu usisahau kusubscribe, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa umeshajiunga moja kwa moja katika familia kubwa kabisa ya wanamichezo wenzio ya Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.